Yanazidi kuibuka kuhusu kumradhi kujitolea kwa serikali kushughulikia maslahi ya Mkenya wa kawaida. Wakenya wanajiuliza ni vipi bei ya mafuta ilipandishwa siku ya Jumanne usiku kisha kuteremshwa siku ya Jumatano asubuhi. Alhamisi nayo ikawa zamu ya bunge kupitisha mswada wa marekebisho ili kupunguza ushuru wa bidhaa za mafuta kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8. Je, ni shinikizo la Wakenya au msukumo halali? Mwanahabari Alan Ochanda na taarifa hiyo.
Siasa za mafuta nchini si swala la jana wala juzi, ila serikali ya Rais William Ruto imeonekana kuhisi joto zaidi kuhusu mjadala huo ikilinganishwa na serikali za awali. Jinamizi la Wakenya lilitimia Jumanne usiku, mamlaka ya kuratibu bei ya mafuta nchini EPRA ilipopandisha bei ya bidhaa hiyo muhimu. Siku iliyofuata bei hiyo ikateremshwa, ila hamaki ya Wakenya haikuteremka, huku wakielezea hisia zao mtandaoni. Alhamisi ilipofika, bunge la kitaifa likapitisha mswada wa marekebisho kupunguza ushuru wa bei za bidhaa za petroli kutoka asilimia 16 hadi asilimia 8.
The leader of the majority.
Kabla ya wino kukauka, rais siku ya Ijumaa akaweka sahihi. Matukio haya kwa kawaida yangechukua hata miezi miwili, ila huenda kutokana na tishio la maandamano ya kitaifa Jumanne juma lijalo, ndipo hatua za kasi zikachukuliwa.
Tuesday is Tuesday. If they cannot listen to our grievances, we are declaring maandamano on this Tuesday.
There was a crisis, but it appears that the president did not fully utilize the crisis to make sure that the public participation informs every decision-making process. And at the same time, the opposition leaders are now taking advantage of any crisis.
Maandamano ya kizazi cha Gen Z mwaka 2024 yalichochewa na mswada wa fedha waliohisi ungesababisha kupanda kwa gharama ya maisha. Mdahalo wa sasa ni kuhusu mafuta, na japo ni wa kimataifa, taifa linahisi joto lake.
This is a global issue. When you listen to our politicians localizing it, unasema na wale wanaosikia hii, do they understand the international complications in the war between US together with Israel against those other states that are oil producing?
Moraa, Wanjiku, Nelima do not care what is happening in the Middle East. When you campaigned, you said you've got capacity and competence to lead the nation.
Iwe ilivyo, liwe suala la kimataifa au la kitaifa, Wakenya wanashikilia kuwa ni jukumu la rais kuhakikisha gharama ya maisha haiwalemei na kuwa pana mfumo mahususi wa kuwahusisha Wakenya katika maamuzi mazito yanayowahusu. Alan Ochanda, KTN.
Polisi katika kaunti ya Vihiga wanamsaka mwanamume mwenye umri wa miaka 30.